Katika kutekeleza majukumu yake, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar leo hii tarehe 19 mwezi wa 9 imewafikisha mahakamani watuhumiwa tofauti wakituhumiwa na kesi mbalimbali zinazohusu rushwa na uhujumu uchumi. Watuhumiwa hao wamefunguliwa kesi tofauti, ambapo kesi hizo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar iliyopo Tunguu chini ya majaji tofauti wa mahakama hiyo. Kesi hizo na watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Kesi ya kwanza, kesi inayohusu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Hawa ni wafanyakazi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kesi hiyo inahusisha watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza, ndugu Isa Ramadhan Senga ambaye ni afisa manunuzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, na wa pili ni ndugu Fadhil Ali Hassan ambaye ni afisa mtakwimu katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42(1) a pamoja na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza 1, 2 na a na kifungu cha 61 cha sheria hiyo ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao bila halali walijipatia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 51,300,000, fedha ambazo zilikuwa kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri katika mradi wa afya na wa mama na watoto. Kesi ya pili inahusu wahasibu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Watuhumiwa hao ni wa kwanza ndugu Mohamed Musa Usi ambaye ni mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa pili ni Isa Barakat Abdalla ambaye ni msaidizi mhasibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wa tatu ni Said Shaban Mintinga ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya S Faru Investment and Engineering Limited na kampuni ya SAS Construction Limited. Na mshtakiwa wa mwisho ni Suleiman Hamad Rashid ambaye ni mmiliki wa kampuni ya SH Traders and Fumigation. Watuhumiwa wote hao kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha pili a mabano 3 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao wote wamefanya ubadhirifu wa jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 1 bilioni 335,730,534 kwa kutengeneza miradi hewa ya maendeleo ya serikali kwa kujipatia fedha hizo. Kesi ya tatu inayohusu fedha bandia.
Watuhumiwa katika kesi hiyo ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Hatibu Amer Haji, wa pili Feruz Omar Hamis na watatu Abubakar Hamis Bakari, na mshtakiwa wa mwisho ni Ali Omar Ahmed. Watuhumiwa hawa ambao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kughushi fedha dola za Kimarekani milioni 800 na euro 100 kinyume na kifungu cha 51 na kifungu 61 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar. Kesi ya mwisho ambayo ni ya nne inayohusu wizi wa fedha katika ofisi ya ZRB. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Kasim Idrisa Musa ambaye ni meneja wa kitengo cha mapato ZRB. Wa pili ni Abdulatif Abdallah Waziri ambaye ni afisa TEHAMA wa bodi ya mapato Zanzibar. Wa tatu Asia Abdulsalam Hussein ambaye ni mkuu wa kitengo cha mapato ZRB. Na wanne Aisha Yusuf Saidi, pamoja na watano ni Fatuma Kombo Muhammad. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kutumia vibaya mali kinyume na kifungu cha 43 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 cha sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao walijipatia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 278,469,668 na senti 68 pamoja na dola za Marekani 103,817 na senti 72. Watuhumiwa hao walifanya makosa hayo kwa kuchezea mfumo wa ukusanyaji wa kodi kitaalamu unaitwa Z-Tax, kwa kutoa risiti ambazo fedha zake hazikuingia katika nambari na hesabu za Bodi ya Mapato Zanzibar. Kijumla kesi zote hizi watuhumiwa wamekana makosa yao na zimepangwa kwa tarehe tofauti kwa ajili ya kusikilizwa dhamana ambazo washtakiwa wameziomba mbele ya mahakama kwa mujibu wa makosa waliotuhumiwa nayo. Mamlaka inaendelea kufuatilia kesi hizi kwa karibu na kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ili kuona mwisho wake utakuwaje. Baada ya kuwasilisha taarifa hii, naomba nitoe kidogo shuhuda pamoja na maombi kwa wananchi pamoja na watendaji wa serikali. Kwanza tunaomba watendaji na wafanyakazi wote wa umma waendelee kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu na miongozo mbalimbali ya serikali ili kuepusha haya ambayo yanayojitokeza ya ubadhirifu wa mali na fedha za serikali. Lakini pia tuwaombe viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali kuweza kusimamia vyema majukumu yao, kuhakikisha kwamba haya ambayo leo hii tunaripoti na tunachukulia hatua yasiweze kujitokeza.
Kwani ieleweke kwamba kwa mujibu wa sheria hii ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ni kosa kwa kiongozi kutowajibika ipasavyo na kusababisha haya madhara ambayo sasa serikali inaenda kuyapata. Lakini chengine ni kwamba ni nasi na kuwaomba wananchi waendelee kushirikiana na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi katika kutoa taarifa za matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na rushwa na uhujumu uchumi ili kuweza kutokomeza matendo haya ambayo kiujumla yanamwathiri kila mmoja wetu. Lakini pia inashajiisha wananchi kuweza kupiga simu ambayo simu hiyo ni namba yake ni bure bila malipo yoyote, na namba yetu inafahamika 113, ili kutoa taarifa hizo kwa lengo na sisi kuweza kuchukua hatua zinazofaa.
Mchakato unaendelea katika uchunguzi juu ya wale ambao walobadhirifu mali za serikali hasa hasa katika maeneo ya fedha, ambapo mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi imewapeleka mahakamani takribani watuhumiwa 14 kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Ali Abdallah Ali ametoa taarifa leo hii mbele ya waandishi wa habari, na mpaka sasa uchunguzi zaidi unaendelea. Kutoka hapa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, mimi ni Yasir Mkubwa El-Bahsan.